Kuisaidia timu ipate mafanikio.
Ndio.
Na ndio maana unaona michongo mingi ya Simba inavuja.
Mm.
Simba watatambulisha jezi, itavuja.
Mm.
Simba watatangaza yaani wanataka kikao, labda wanaachana na mchezaji fulani, story tunaipata mtaani.
Mm.
Yaani siku hiyo hiyo walipomaliza kikao, hiyo story tunaijua.
Ndio. Mm.
Inaonyesha moja kwa moja kwamba Simba siri hakuna.
Mhm.
Na kwa sababu gani? Kuna watu wengi wenye maslahi yao binafsi. Mimi hii story ambayo inaendelea hadi wakati huu siwezi kushangaa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshaanza kuvisikia muda
Mwambie anafanya hivi.
Anafanya interview.
mrefu na havijaanza leo kaka.
Mm. Ndio. Mm.
Ni muda mrefu watu wamekuwa wakizungumza kuhusu Simba kwamba kuna moja mbili tatu ama kuna matukio mengi yanayoendelea.
Anafanya interview.
Na target kuu pale mimi najua ni bosi mwenyewe.
Sogea ongea naye. Mm. Nani?
Ya,
Ah, kwamba Tajiri Mo ama
kuna watu hawamtaki tajiri pale.
nataka kupita naye.
Hawataki, wanaona vitu vingi anafanya yeye, sawa bwana yeye.
Niliona pia baadhi ya
Si wenyewe tunataka tupige hapa. Sasa hebu wewe kaa pembeni, na wameshaidiwa na mabosi wengine huko kwamba bwana sisi tunakuja tunaweka mzigo hapo, maisha yanaendelea.
Mm. Au ndo maana hata hili la mchakato kwamba Simba watoke huku upande kama mwenyekiti apatikane mmoja au upande wote wa wanachama, mashabiki, lakini hata kwenye upande wa mwekezaji mwenyekiti awe mmoja, na hili nalo pia pengine linachagizwa na hicho, maana Mo yeye alikuwa anahitaji kwamba awe na mwenyekiti wake kwenye upande wa bodi yake yeye mwenyewe ambao ni upande wa mwekezaji.
Mimi naona hili walilopewa na BMT ni sahihi kabisa, wanatakiwa walifuate kwa sababu kwanza wanapunguza wingi wa watu.
Mm. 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 Mm.
Simba wana watu wengi sana, wakikaa vikao Simba sijui 20 30, lakini wakitoka hapo wakienda kwenye mechi mipango dolo.
Mm. Mm.
Yes. Wakitoka hapo wakienda kushindania mchezaji sokoni mipango dolo.
Ola. Mm.
Yes. Sasa unakuwa na faida gani wewe unakuwa na cheni ya watu wengi kaka, afu utoboi?
Mm. Mm.
Yaani mimi kwa hii ya kusema mwenyekiti atoke huku ni sahihi.
Mm.
Na ni rahisi kumtengeneza mwenyekiti. Yaani nyinyi si ndio wawekezaji?
Mm.
Mpo watatu eh?
Mm.
Mnamtafuta mtu wenu mnayemtaka nyinyi. Mnamweka kwa mashabiki huku.
Mm.
Kwani Yanga mchakato huo bado unaendelea, haujafika mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini rais wa Yanga anatoka wapi? Si anatoka kwa mwekezaji?
Na ndio kwa upande wa mwekezaji, ndio.
Yes. Lakini kutoka kuna wawekezaji wengine pale wataongezeka, lakini rais anatoka wapi?
Mm. Mm.
Huku. Kwa hata nyinyi mnaweza mkatengeneza mtu wenu kutoka huku kwenye bodi yenu nyinyi, akaja kukaa huku.
Mm. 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 Mm.
Mtakuwa mpishani naye kaka. Lakini kama huku kuna mwenyekiti mwingine wa bodi na huku kuna mwenyekiti mwingine, lazima mtaenda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nitakupa sakata la Fei.
Mm.
Fei wakati wanamhitaji Simba, ulikuwa unaona huyu mwenyekiti wa mashabiki anaenda anamwambia na Fei tunakuhitaji.
Mm. Mm.
Umeona? Akikaa siku mbili anafuatwa na mwingine, yule mwenyekiti wa bodi aliyopita anamwambia sisi tunakuhitaji wewe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akikaa siku mbili anapigiwa tena na tajiri, sisi tunakuhitaji wewe.
Mm.
Kwa mchezaji atakuja.
Ni ngumu, haelewi kwamba hapa sasa hili linaenda kwa nani.
Haya, issue ya Kadim Jawi. Kadim Jawi mimi na namba zake, tulichat naye.
Mm. Mm.
Umeona, nikamuuliza ilifeli vipi, akaniambia issue walioshindana na Simba ni maslahi tu.
Mm.
Yaani kwa sababu Al Hilal alikuwa anataka dola 250,000.
Mm.
Na yeye alikuwa anataka zaidi ya dola 100,000 na point.
Mm.
Kama 200,000 hapo.
Mm.
Yes. Kwa Simba wakaona hatuwezi kutoa hii hela. Lakini unazungumza na watu wangapi? Anazungumza na huyu, anazungumza na huyu, anazungumza na huyu, anazungumza na huyu. Kwa hiyo hii yote ndio imetengeneza sasa hii issue imefika hapa.
Mm. Na hii labda huenda ndio mara kadhaa imekuwa Simba pia hata kushindwa kupata matokeo mazuri, ikisemekana wapo ambao wanahujumu timu.
Yes.
Huenda hata hii Magoli alizungumza kwamba inachangia pia hicho mambo mengine kutokea. Tunakumbuka hata kwenye hili swala la logo ya CAF, wengi wakasema kwamba kuna mkanganyiko kwenye upande wa viongozi.
Kwanza watu wengi hawajui, niwaambie ukweli.
Mm.
Hichi kitu mimi nilikuwa nikizungumza hichi kitu kimya kimya.
Mm.
Lakini Simba kuna mgogoro wa viongozi. Haujaanza leo, tangu msimu huu unaanza.
Wao kwa wao.
Yes. Baada ya hii cheni kubadilika, pop, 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 kuna kama sura mpya hivi zikawa zimeingia pale.
Mm. Mm.
Zile sura ambazo zilikuwepo zamani Simba haziwaungi mkono hao wapya ambao wamekaa pale.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kwenye mpira wa Tanzania unataka ujue kitu kimoja, ukiona mmeshatengeneza magepu kama hayo, ina maana hawa hawamtaki huyu, hamwezi kuelewana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba watu wengi ambao hawakijui, unauona huu uongozi ambao upo saizi na huyo kiongozi ambaye umemtaja aliongea asubuhi hapo, wanapitia wakati mgumu kwa sababu kuna watu wengine walikuwepo kwenye zile cheni hapo awali hawataki kutoa ushirikiano kwenye timu.
Mm. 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 Magoli. Mm. Mm. Mm.
Yes, yani ina maana wao baada ya watu wao kuondoka na wao wameondoka kwenye timu.
Mm.
Ina maana kama walikuwa wanaishi Simba kwa sababu ya wale watu waliokuwepo mwanzo.
Mm.
Kaka, timu haiwezi kutoboa hivyo.
Hata kidogo.
Ah, mtatoboaje kaka?
Na tunaondoka pia na jasusi kwa upande wa Ally Kamwe anaposema kwamba kuna jasusi wake. Huenda pia watu wanaanza kuamini kwamba kweli kuna mtu ambaye anamtengenezea afisa habari wa Young Africans.
Ah, yani Simba kwa kifupi siri hamna. Mimi nakumbuka kama ile siku mekaa kikao chao ilikuwa ni Shomari Kapombe naye apewe thank you kipindi kile, na kama hiyo haitoshi walikuwa wakasema Mohamed Hussein apewe thank you, Fabrice Ngoma kipindi kile. Yaani mimi nimetulia home tu, nikaona kwa mtu ananiambia kwa hiyo bwana, kikao ile kama hii hapa bwana, kulikuwa na kikao leo kuna moja mbili tatu.
Taarifa zinatoka.
Kwenye klabu zingine huwezi kuona kaka.
Hausikii hivyo vitu.
Yaani klabu zingine utasikia tu bwana, yaani utasikia tu wametangaza pale. Siri Simba hamna kaka.
Hivi mara kadhaa uongozi ukiwa na sheki, ukiwa na mpasuko namna hii, wanaumia si upande wa mashabiki ambao ndo wanaipenda timu kwa kuhitaji matokeo uwanjani. Maana sikia hata hii ya juzi ya Petro, eti wale viongozi ambao walikuwepo awali walifurahi Simba kupoteza.
Si ndio maana nimekwambia, yaani hizi timu zetu hasa kwa Simba ilivyo, maanake kuna watu wanaamini Simba haiwezi kutoboa bila wao. Umeona? Hapo unakuta mtu ana msuli wa pesa ama nyuma yake ana watu ambao yani wanaweka mzigo kwake.
Wazito.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuitengeneza timu ile pale mwisho siku. Na hizi timu zetu za Afrika ni kawaida, ikisheki huku lazima mpotee. Na mimi nakwambia timu hata iwe na wachezaji wazuri kivipi, kama viongozi hawapo sawa ama watu ambao wanaisimamia ile timu hawapo sawa, hawaendi sawa, Simba haitoboi. Yaani timu yote haitoboi. Simba walikuja kucheza na Gaborone United hapa, wanatoa sare ya bao 1-1. Kuna mtu aliniambia bwana, Simba hawajajiandaa, wametoa 1-1 hapa. Simba hawajajiandaa, kule wameshinda 1-0 hapa 1-1. Yaani Simba ile cheni iliyoondoka na hawa watu waliokaa sasa hizi hakuna ushirikiano. Hiyo ndio imechangia Simba kuifikisha hapa. Na wasipotibu kaka, Simba haichukui chochote msimu huu.
Na unaona ni sahihi kwa upande wa
Na hata makundi itatoka. Yaani wasipoelewana Simba, amini nakwambia, inaishia makundi.
Mtafaruku.